Ni kwamba ni wewe mwenyewe kujiamini. Wakati umejiamini, maisha yako yanabadilika. Maana katika kujiamini kuna vitu hautavifanya, vitu ambavyo vitasababisha maisha yako yawe mabaya, hautafanya hizo vitu. Praise the Lord. Na wakati mtu amejiamini, anaamini Mungu aliyemuumba. Kwa hivyo sijui wewe unaamini nani asubuhi ya leo katika ibada ya pili, unaamini nani? Watu wamekaa katika jua wanachomwa, sijui wewe unaamini nani? Kuna Mungu ambaye alituumba na huyu Mungu ana kila kitu ambacho tunahitaji. Kwa hivyo number one, utakapojiamini uamini Mungu, na katika hiyo kuamini Mungu, chochote utakachohitaji Mungu atakupea. Praise the Lord. Guza jirani, mwambie kumbe ni jambo tu rahisi kujiamini. Mwambie nimejiamini mimi. Hallelujah. Number two, unahitaji kusimama kwa pengo kama wewe. Usisimame na watu. Hallelujah. Usimame kama wewe. Praise the Lord. Yaani usifanye vile watu wanafanya. Fanya vile wewe unahitajika kufanya. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati utasimama vile wewe unahitaji kufanya, mambo yatabadilika. Hallelujah. Alafu number 3, unahitaji kutembea na Mungu. Maana ukiwa peke yako hautaweza. Kutembea na Mungu kuna ushindi. Na wacha nikusimulie. Mzee mmoja akawa katika hali ya kufa. Na huyu mzee hakuambia watoto wake kile alicho nacho. Amen. Hakuambia watoto wake amebeba nini wala ako na kitu gani. Ama katika maisha yake ali invest nini. Hakuambia ako na kitu gani katika mkono wake. Hallelujah. Hao watoto wakawa wanaishi maisha mazuri, maisha ya kupendeza, maisha yaliyo na furaha, maisha ya amani. Hawaku struggle, hawakupitia shida katika maisha yao. Siku moja mzee akaugua. Na watoto kwa sababu wanapenda maisha ya kufurahia, hawakutaka kujua huyu mzee ako na nini, hawakutaka kumfuatilia kwamba ni kitu gani alicho nacho ama amewawekea urithi gani. Praise the Lord. Na huyu mzee akakufa akiwa katika hiyo hali. Hakuna mtoto hata mmoja aliyejua baba yake aliweka nini. Wao waliona maisha ya amani, waliona maisha ya kuishi na raha, waliona maisha ya vitu vizuri, waliona maisha ambayo hayakuwa na taabu. Lakini kitu kimoja, hawakumtambua Kristo. Praise the Lord. Na hawakuheshimu wazazi wao. Walikaa mbali na wao kwa sababu wazazi wametengeneza kila kitu, wako na kila kitu. Hallelujah. Nazungumza nini? Wakati uko karibu na mzazi, muulizie ni kitu gani katika maisha yake, akuelezee, akupe siri. Wakati uko karibu na mtumishi wa Mungu, songa karibu na yeye, akuelezee hiki kitu natengeneza kimekuja namna gani, kiko namna gani, akufunulie siri ya huduma. Usikae tu kwa sababu wewe ni mchungaji, wewe ni mama kanisa, wewe ni nani, ati sasa tuko tu. Jaribu kukaa karibu na huyo mchungaji upate kujua maombi yake anaomba namna gani, hii kazi anafanya namna gani, haya maneno anayopitia ndani yako kivipi. Hallelujah. Lakini usipouliza hivyo, siku moja utabaki ukiwa peke yake. Story yangu inakuja hivi. Huyu mzee akaugua na alikuwa na mzee karibu sana na yeye. Huyu mzee ndiye alijua kila kitu. Huyu mzee ndiye alijua maneno yake. Huyu mzee ndiye alijua anaendaje. Akakufa, watoto wakaomboleza, wakalia, wakazika. What next? Hawajui waanzie wapi, wamalizie wapi. Hawajui la kufanya, hawajui la kuenda. Kwa sababu gani? Katikati ya hao watoto kulikuwa na mtoto alikuwa na furaha, alikuwa anapenda tu kucheka na watu, aliongea na watu, alikaa na watu vizuri. Na katikati ya hao watoto kulikuwa na ule mtoto hata ukimwambia kitu sura yake iko tu. Hata akiangalia amefura tu. Hata hawezi kuuliza, hataki hata kujua lolote. Na swali langu ni je, katikati ya hao watoto wawili ni nani aliyegundua siri ya baba yake? Haleluya. Jipatie jibu. Utanuna ukiwa kanisani, utanuna ukiwa kazini, utafura wakati mwingine anaongea, utasikia uchungu wakati mwingine anavalia vizuri.
Hautaki kujua huyu mtu siri ya kuvalia vizuri ni nini, alifanya nini? Jipe jibu mwenyewe. Wakati baba yako atakufa, mama yako atakufa, utabaki umesimamaje? Tafuta kujua vitu ambavyo ni vya kwanza, kwa sababu katika kila jambo kuna jambo la kuanzisha haya maneno. Kama utakaa tu, hata ukiambiwa kitu unafura tu, hata hautaki kujua kinaendaje, kimekujaje na kimefikia wapi. Nataka kuzungumza na wewe. Jaribu kujua Mungu anataka nini juu ya maisha yako. Jaribu kujua ule mtumishi au uko na yeye anapitia shida gani, anapitia mateso gani, na katika hii mateso ali overcome namna gani, alishinda aje. Lakini ukikaa umenuna nuna, huna shughuli, hutaki kujua, wewe uko tu, bora umeitwa wewe ni mama kanisa, bora umeitwa wewe ni mcheza vyombo, bora umeitwa wewe ni mtu ambaye unakaa katika madhabahu, lakini hauna siri hata moja ya kwamba hiyo madhabahu inakaaje. Haleluya. Hauna siri hata moja ya kujua mama yako alipozaliwa aliolewa kivipi, alikaa kwa ndoa namna gani, na hiyo ndoa alipitia shida gani, na hizo shida alishinda namna gani. That's why unaona wasichana wa siku ya leo wamekosewa kidogo, wamefunga virago wanaenda. Kufunga virago sio suluhisho. Suluhisho ni kutaka kujua hii ndoa utaishi namna gani. Haleluya. Suluhisho ni kujua kwamba katika huduma challenge ambazo zinakuja nitazi overcome namna gani. Huduma inahitaji pesa. Kama hakuna pesa, nothing. Huduma inahitaji watu watakaosimama. Kama hakuna watu wa kusimama, hiyo huduma haitaendelea. Huduma inahitaji destiny connector. Kama hakuna hao watu, hakuna mahali tunaenda. Huduma inahitaji waombezi. Huduma inahitaji watu wa kujitoa. Hata kama hujatumwa we unafanya tu. Hujaambiwa we unafanya. Huduma sio kuchukua kile ambacho kiko ndani, ni kuleta ndani vitu ambavyo uko navyo. Haleluya. Huduma ni kutoa watu huko nje na kuwaleta wasikie lile neno uko nalo. Kwa hivyo swali ni je, sisi wote ambao tumekaa mahali hapa tulileta nani? Tumezungumzia nani akaokoka? Tumemfariji nani ambaye alikuwa ametupwa huko nje, ameachwa huko nje? Ni nani ambaye tumezungumzia? Yaani mpaka jirani anakujua vile unanuna. Ukipita mpaka jirani anasema wacha aende, tumechoka na yeye. Jaribu sana mwaka huu na hapa mahali tumekuja, jaribu uwe mtu wa kuongea na watu. Jaribu kuwa na furaha. Jaribu huyo mtu asijue siri zako, hata kama unaumia ndani. Mchungaji mzuri ni yule ambaye ako na uzito, hataonyesha wasirika, atakaa kuonyesha sura ya furaha. Sikia, kile unachozungumza ndani ya roho yako Mungu anajua. Ile ubaya uko nao ndani ya roho Mungu anajua. Ile uchawi ambao umebeba ndani ya roho yako Mungu anajua. Kile ambacho unafanya juu ya watu wengine Mungu anajua. Ipo siku utalipia. Ipo siku utalipia haya maneno. Siri haitakaa miaka yote. Siri haitaishi kila siku. Kuna siku siri inalipuka. Na je, ikilipuka utapata nini? Simama kwa miguu yako. Nataka uambie Bwana, nifundishe kunyamaza. Nifundishe kukujua zaidi. Nifundishe kutembea na wewe. Inua mikono yako. Omba, ambia Bwana, huenda hii matatizo napitia ni kwa sababu ya mimi mwenyewe. Huenda haya maneno napitia ni kwa sababu ya roho yangu mbaya. Bwana, nisaidie kuongea na watu vizuri, nisaidie kujua siri za madhabahu ya Mungu. Nisaidie kujua siri za huduma. Nisaidie kujua siri ya ndoa. Nisaidie kujua siri ya maombi. Bwana nisaidie. Ambia Bwana akusaidie. Ambia tu Mungu, niko mbele zako na kuhitaji. Niko mikononi mwako Bwana, naomba neema yako itawale. Naomba Bwana unikumbuke, naomba unisaidie. Ambia Mungu, ni wewe tu pekee unaweza kunisaidia kuniondolea roho mbaya. Roho ya kunu, yani sura yako imekaa tu mbaya. Sura yako hata mtoto tu anajua. Mpaka watu wanakushangaa. Rekebika leo. Rekebika leo. Tafuta kujua siri ya Mungu. Na siri ya Mungu ni nini? Ni kukaa uweponi mwa Bwana.
Uweponi mwa Bwana ndio utajua siri yake Mwenyezi Mungu. Uweponi mwa Bwana ndio utajua Mungu anataka nini. Uweponi mwa Bwana ndio utajua Mungu anataka ufanye nini. Uweponi mwa Bwana utakuelekeza karibu na Mungu. Tafuta Mungu kila wakati. Ambia Bwana, nimekuja mbele zako. Ambia tu Jehova nakuhitaji. Ambia tu Mungu, maisha yangu naikabidhi mkononi mwako. Ambia tu Bwana, nataka kukaa karibu nawe. Nataka kutembea karibu nawe. Nataka useme nami Bwana. Nataka uzungumze nami Baba. Nataka Bwana unikumbuke. Nataka unisaidie Jehova. Ambia Bwana, peke yangu sitaweza. Peke yako kweli hautaweza mpendwa. Peke yako hautaweza. Huu ndio wakati wa kumkaribia Mungu. Huu ndio wakati wa kuambia Bwana, kaa nami Bwana. Kaa nami siku zote, kaa nami kila dakika, tembea nami Jehova. Baba nisaidie, nisaidie Jehova Jire. Huenda sio kupenda kwako kununanuna, sio kupenda kwako ukae na hasira, sio kupenda kwako uchukie watu, sio kupenda kwako ili maisha yako yawe vile yalivyo. Ni Mungu anahitaji akurekebishe. Kaa uweponi mwa Bwana. Kaa uweponi mwa Bwana. Ambia Bwana, nakuhitaji Yesu. Ambia Bwana, karibu na mimi. Ambia Bwana, kaa karibu na mimi. Maana wewe unaweza. Wewe unaweza. Wewe unaweza. Unaweza Yesu, unaweza Bwana. Unaweza Kristo, unaweza. Watu wanaweza kukutoroka. Watu wanaweza kukutenga. Watu wanaweza kufanya mambo mabaya. Lakini wewe usifanye vile watu wanafanya. Usitembee